Mbona na mimi natamani kama kuongea ongea. Yaani natamani niongee, sio kukusalimia, yaani niongee ongee. Haleluya. Kwani wewe hutaki mkurugenzi aongee ongee ukamsikia? Unataka tu muone amepita amepita. Mimi nataka kuongea na wanawake kwa sababu nimefurahi kukuona. Yaani nimefurahi kuwaona. Haleluya. Na kamati inafurahi kuwaona. Kwa hiyo ninatamani niongee kidogo. Mwambie mwenzako mkurugenzi anataka kuongea kidogo. Haleluya. Kuna kaneno fulani kalikuwa kanakereketa kwenye moyo wangu kwamba nikipata kaneema, yani huyu mtumishi akabakiza dakika, basi na mimi nitaingia hapo. Haleluya. Kuna neno moja ninalosema hivi, huwa mara nyingi naliongelea, lakini hebu naomba niongee na mwanamke mmoja apate kunisikia. Wengine nikisema somo moja hivi wanafikiri sijui somo gani. Aka. Haleluya. Nataka kuongea kwa habari ya namna ya kukaa au kubarikiwa na Bwana. Ijapo somo la kutoa tayari limeshazungumzwa. Haleluya. Lakini nilikuwa naiangalia Zaburi kwamba hivi huyu mwanamke aweze kufika mahali sasa kwamba anataka kumuona Mungu katika viwango vya juu. Katika viwango vya juu lazima afanye nini? Tumejifunza kwa habari ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Zaburi ya kwanza pale anasema hivi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio. Heri mwanamke yule asiyekwenda katika shauri la wasio, katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana. Na huyu mwanamke huyu anayetaka kumuona Bwana, anayetaka kumtumikia Bwana, anasema hutafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwa na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuongea na mwanamke wa Morogoro Kaskazini. Anasema heri mtu yule asio kwenda katika njia ya wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, sisi wanawake, sisi tunavyomtumikia kule tuliko kule kwenye makanisa yetu, je, tunakaa na watu wenye mizaha? Tunakaa na watu wasio haki? Tunakaa na watu wenye mizaha? Tunakaa kwenye mabaraza? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaketi na kuanza kusengenya? Tunaketi na kuanza kuzungumza mazungumzo ambayo hayana maana? Anasema heri mtu yule, heri mwanamke wa Morogoro Kaskazini asiketi na kwenye baraza na watu wenye mizaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mizaha ndio ambayo imetuondolea uwepo wa Bwana. Yaani tunaweza tukajiona tuko sahihi, tuko sawa, lakini kukaa kwenye mabaraza na kuanza kuongea yasiyofaa yanatuondolea uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta yawezekana ukaongea ukaona najua limeenda, najua linawaka, ukasema ah, nimechoka na kwenye chama siendi. Ah, nimechoka na kanisani siendi. Ah, nimechoka na kile kilichokuwa kikitaka kufanyika kwa ajili ya Bwana, ukasema ufanyeje? Huwezi kwenda. Na yawezekana ukawa unaongea hata unapiga tu na story na watu, lakini wale wanatunyonya.
Wale watu wasio haki wanatunyonya, wanatuondolea uwepo wa Bwana. Tumefundishwa na askofu, tunataka kuleta uamsho. Uamsho wa mwanamke hakai kwenye baraza la wenye mizaha. Haleluya! Uamsho unaozungumzwa na askofu, uamsho utakaozungumzwa na mwalimu wetu, uamsho ule sio mwanamke wa kukaa kwenye mabaraza ya watu wenye mizaha. Ni wakati wa kuondoka kwenye mabaraza ya wenye mizaha, tukaenda kumtumikia Bwana tukiwa majasiri, tukiwa na uwezo mkubwa wa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako, toka kwa wenye mizaha, unaondolewa uwepo wa Bwana. Mwambie hivi, we hujui? Mwambie tafakari ulikotoka. Haleluya. Kuna mahali umekaa, kuna mahali pamekunyonya, kuna mahali pamekuondolea uwepo wa Bwana. Wamekunyonya watu, umeshindwa kufanya yaliyo ya Bwana. Paulo anasema lile nitakalo kulifanya lililo jema siwezi kulifanya, lakini lilo nisilolitaka ndilo ninalolifanya. Wanawake, kweli sio kweli? Kuna mambo ya Mungu tunatakiwa kuyafanya, hatuyafanyi, lakini yale ambayo Bwana hataki tuyafanye ndio tunayoyafanya. Mwambie mwanamke, usikae kwenye baraza la wenye mizaha. Mwambie ondoka kwenye baraza la wenye mizaha, twende tukalete uamsho. Biblia inasema huyu mtu atafananishwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haleluya! Kando kando ya vijito vya maji, ambalo jani lake halinyauki, jani lake linatoa kijani kila wakati. Kuna matunda yanatokea. Ukikaa kwenye baraza la wenye mizaha hutapata matunda. Matunda hayatakuwepo, jani halitakuwepo, lile jani la kijani halitaonekana. Haleluya. Anaposema jani lake halitanyauka, kwa maana yake kile kiroho chako hakitanyonywa, kile kiroho chako hakitanyauka. Haleluya. Mwambie mwenzako, jitenge kwenye baraza la wenye mizaha. Sogea, ondoka, kimbia haraka ili ukalete uamsho. Anasema utazaa matunda kwa wakati wake. Utafananishwa kama mti uliopandwa kwenye vijito vya maji. Ule mpapai ulioko kwenye vijito vya maji huwa haukauki. Yale mapera huwa hayakauki. Haleluya. Ile miwa huwa haikauki, inaendelea kumea. Kwa sababu gani? Ipo kwenye kando kando ya vijito vya maji. Kaa katika Roho Mtakatifu. Kaa kwenye Roho Mtakatifu ambaye anaweza akaleta bubujiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, mchana na usiku. Mwambie mwenzako, wewe unatafakari nini wewe? Mwambie hivi, wewe unatafakari vitu gani? Unatafakari watoto, unatafakari mume, unatafakari biashara, unatafakari vitu vingi. Lakini anasema unaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Haleluya. Maana kuitafakari nini? Ni kwamba moyo wako umeunganisha na Bwana. Moyo wako popote ulipo umeunganisha na Bwana. Amesema mtumishi wa Bwana, hata kama unasonga ugali kuna roho anaongea. Hata kama unatembea kuna roho wa Bwana anaongea. Hata kama unalima kuna roho wa Bwana anaongea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafakari sheria ya Bwana, kuna uhai, kuna uzima katika kutafakari sheria ya Bwana. Haleluya, wanawake wazuri, wanawake wa Morogoro Kaskazini, haleluya. Mungu amewaleta ili tujifunze, ili tupate faida. Unaporudi ukaona kuna baraza, iambie nafsi yako, nimetoka kwenye kongamano. Yule mkurugenzi alisema nisikae kwenye mabaraza, kiroho kinanitoka. Nisikae kwenye kibaraza, ninanyonywa. Haleluya. Tafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Alafu ukitafakari, ile nguvu ya sadaka inaingia. Haleluya. Ikiingia nguvu ya sadaka, utamtumikia Bwana. Itaingia siri ya mwanamke na uamsho. Haleluya. Siri ya nguvu ya uamsho, siri ya mwanamke na uamsho haiji hivi hivi. Paka wewe umeamua kujiunganisha na Bwana. Paka umetoka kwenye kale kabaraza ambako unakaketi, ambako unakaliaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka atutengeneze. Na kutengenezwa na Mungu ni mwanamke aamue. Yaani hakunaga mtu kumlazimisha acha dhambi, acha dhambi. Dhambi anaamua mtu mwenyewe kuiacha. Nikikulazimisha kuiacha dhambi na hujaamua, hutaiacha. Haleluya. Hutaiacha. Na mimi jioni ya leo nataka nikuambie, kuondoka kwenye lile baraza la watu wenye mizaha ni mwanamke wa WWK aamue. Haleluya. Akiamua kwenye chama atafika. Akiamua kwenye chama atakutanika. Jumatano ataenda, Ijumaa ataenda, na mambo mengine ya Mungu atayafanya. Sisi ni wanawake wa kuleta mabadiliko. Sisi ni wanawake wa kuleta uamsho. Mwambie mwenzako nataka tulete uamsho. Hajakusikia, mtingishe kidogo. Mwambie nataka tulete uamsho. Haleluya. Mwambie tukirudi tukalete uamsho. Haleluya. Kwenye chama uamsho, kwenye WWK uamsho. Haleluya. Kwenda kwa mchungaji uamsho. Haleluya. Haleluya. Si unanielewa? Yaani tukiwa na wanawake ambao wameamua kuondoka kwenye mabaraza yale, mabaraza ya kila namna, kwamba kuna masengenyo, ujue Mungu atusaidie sana. Ndio maana tunaambiwa uamsho. Maana ya uamsho ni nini? Kwamba kuna mahali tumeacha. Tunaposema miaka 13 ya umoto wa uamsho, maana yake kuna vitu tumeviacha. Kuna mahali tumeacha. Pale kwa kwenda kumtafakari Bwana usiku na mchana, sisi tunakaa kwenye mabaraza. Pale ambapo tunatakiwa tuende tukafanye kwa ajili ya Bwana, sisi tupo kwenye mabaraza. Pale ambapo tunatakiwa tuingie kwenye maombi, sisi tuko kwenye mabaraza. Kuna uamsho. Kuna mwanamke analeta uamsho. Hivi ulishawahi kuona makusanyiko ya wanaume yako kama hivi? Haleluya. Kama sio wanawake kupendelewa na Bwana nini? Toka kwenye baraza. Toka kwenye masengenyo, toka kwenye baraza lisilofaa. Ukamtafakari Bwana usiku na mchana. Unapotembea unauona uwepo wa Bwana. Unapotembea unaona, unahisi nguvu ya Mungu ndani yako. Unapoingia bafuni kuoga unanena kwa lugha. Haleluya. Hujawahi kuona mtu unaingia mpaka chooni unalala unanena kwa lugha unaomba? Haleluya. Na mpaka hiyo nguvu itokee ya kuleta mabadiliko ya namna hiyo, mwanamke umetoka kwenye baraza. Mwanamke umetoka kwenye vikao vya mabaraza. Haleluya. Heri mtu yule asiyekwenda. Kwa nini neno heri? Ni kwamba mwanamke huyo amebarikiwa. Neno heri ni mbarikiwa. Kwa hiyo wewe mwanamke utakuwa umebarikiwa ukitoka kwenye baraza la watu wenye mizaha. Haleluya. Heri. Ukisoma kitabu cha Mithali anasema watoto wake huondoka wakamuita heri huyo mwanamke, huyo sio mwanaume. Watoto wanamuita mama heri. Manake mwanamke aliyefanyaje? Aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka atufundishe kwenye hii Zaburi. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Jamani, tumejichanganya wanawake. Ndio maana hatuoni ule uamsho, hatuhisi ile nguvu ya Mungu, hatuhisi ule uwepo wa Bwana, hatuhisi ile baraka ya Mungu ya kiroho. Haleluya. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wakurugenzi, heri mliobarikiwa. Wakurugenzi wasiokaa kwenye mabaraza ya wasio haki. Haleluya. Heri wakurugenzi wangu, nyie najua ni wazuri, Mungu amewabariki, anawaita heri wakurugenzi ambao Bwana amewachagua na mnamtumikia Mungu. Haleluya. Heri wanawake. Kuna mtu ananielewa sasa? Hivi ukirudi kweli utaenda kukaa na kuanza kusengenya sengenya tu? Unarudi unaanza kuongea ongea, si uingie ndani ukaomba. Si uende kanisani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pata nguvu mpya. Pata uwepo mpya. Pata uwezesho mpya. Haleluya.
Sema mimi hapa mwanamke ni mwanamke aliyeitwa heri. Nitaenda kumtumikia Mungu. Sitakaa kwenye mabaraza ya wenye mizaha. Haleluya. Itafakari sheria ya Bwana. Mungu akubariki wewe mwanamke ambaye umeacha vyote, umekuja kwenye semina hii. Kuna vitu tunavipata. Kuna vitu Mungu anaongeza. Sio tumekuja tu ili tukutane. Hatujaja tu ili turukeruke. Hatujaja tu ili tuone tumekuja kwenye kambi. Tamani Mungu akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa kwa kutamani Mungu akubadilishe. Kaa kwa kutamani kujifunza. Kaa kwa kutamani kukutana na Bwana. Hujaja kwa makosa, hujaja kwa bahati mbaya, hujaja tu kwamba tukuone umekuja. Tunatamani jimbo la Morogoro tuende viwango vingine. Haleluya. Kuna viwango Bwana anataka tufike. Kuna viwango Bwana anataka akupeleke. Kuna viwango Mungu anataka akufikishe. Haleluya. Haleluya wanawake. Panda viwango vingine. Ukitoka hapa kuwa na viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana ndiyo ikupendeze. Jamani wanawake, tuna wakati mgumu, tuna kipindi kigumu. Wanawake, Mungu atusaidie sisi ambao tumekuja tujifunze ili tukaambukize uamsho. Kuna wingu linapita la wale manabii, yale mafuta yanaingia kanisani. Yapo kanisani. Askofu amesema asubuhi, mtu anaabudu asubuhi, yani anatamani ule mchungaji wake amalize haraka sana. Hivi mchungaji naye amalizi, anaweza kwenda, yani anatamani kwenda kwa yule nabii au anatamani kwenda mahali pengine. Hivi mchungaji amalizi, yani anakasirika. Mwambie mwenzako usiwe katika wanawake wale. Haleluya. Wewe uwe mwanamke wa kumcha Bwana, mwanamke uliyeamua, mwanamke ambaye uko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akufundishe upate faida. Amina. Amesema bali utafakari sheria, bali sheria ya Bwana ndiyo mpendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa huyu mwanamke huyu ambaye Mungu amemchagua na ameamua kujitenga, yani ameamua sasa moyo wangu na uambatanisha na Mungu. Anasema mwanamke huyu, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Oh, haleluya. Tamani kupandwa kwenye kando kando ya vijito vya maji. Vijito vya maji ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, vitu vingine vya mabaraza vitapita pembeni. Maana moyo wako utakuwa umeambatanishwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mzuri, ana vijito vya maji. Siku moja, ujua ukiwa na Roho Mtakatifu hachagui mahali pa kuomba. Siku moja nikawa nasikia kuomba, naomba, naomba, naomba. Nasema, naomba nini sasa? Naomba nini sasa? Nasikia kuomba, nasikia kuomba. Baadaye naona sasa, mbona mazingira hayaeleweki? Nikaenda chooni. Nilipofika chooni sikuona shida, nikalala pale pale chooni. Nikaomba, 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 nikaomba. Baadaye nikasikia, hey, kumbe naombea chooni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile nguvu ya Roho Mtakatifu uliopandwa kwenye vijito vya maji ikikamata, haiangalii unaomba wapi, haiangalii unagaragalia wapi. Haleluya. Nimemaliza sasa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio najishangaa, hey, kumbe naombea chooni jamani. Mungu unasema nini? Kwenye yale maombi kuna Mungu anazungumza. Na ukitulia utaona kuna Mungu alizungumza. Na mimi kwenye maombi hayo niliona Mungu amezungumza, nikamshangaa Mungu sana kwamba usimzuilie Roho Mtakatifu akupande kwenye vijito vya maji ili wewe uendelee kuchanua kila wakati, ili wewe jani lako liendelee kuchanua kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anatamani kukaa kwenye vijito vya maji? Haleluya. Ukitamani utamuona Bwana, na Mungu hatakuacha. Mungu hatakuacha. Kuna vitu Mungu atakusemesha kule kwenye kando kando ya vijito vya maji, pale kwenye Roho Mtakatifu kuna Mungu anakusemesha vitu. Na ukikaa kwenye vijito vya maji pale kwenye chemichemi, Mungu hawezi kuacha kukusemesha mwanamke.
Tunashindwa kupata vitu na Mungu, tunashindwa kupokea vitu kutoka kwa Mungu kwa sababu tupo kwenye mabaraza. Anatamani ashuke kwenye vile vijito ili aseme na mwanamke ambaye ameamua kukaa kwenye kando kando ya vijito vya maji. Anamkuta yupo kwenye baraza pale amekaa. Huyo Mungu atazungumza saa ngapi? Haleluya. Anatamani ashuke aseme na mwanamke, ampe agizo, amwambie fanya 1 2 3. Anatukuta tupo kwenye mabaraza. Huyo Mungu anasema saa ngapi? Mungu ni mzuri na Mungu anazungumza. Kuna vitu Mungu anataka atutumie kwenye uamsho. Wanawake, kuna vitu Mungu anataka atutumie. Kuna vitu Mungu anataka aachilie, lakini hatukuti pale kwenye vijito vya maji, anatukuta tupo kwenye mabaraza. Atasema saa ngapi? Atakuagiza saa ngapi? Lakini ukitulia pale kwenye kona, kwenye kijito cha maji, Mungu akishuka pale anakuambia, rafiki yangu, kama alivyozungumza na Ibrahimu, na kuagiza 1 2 3. Na kwa sababu umejiunganisha na Mungu, unakuta Mungu amesema na unafanya kile na kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dakika zangu zimeisha. Au nataka niendelee? Zimeisha. Haleluya. Kwa hiyo wewe mwanamke ukikaa kwenye vikando kando vya maji, Mungu atakusemesha. Afu na nyumba zetu zinakuwa bora. Si amesema tuwafundishe na watoto wetu kutoa. Kama haupo kwenye kando kando ya vijito vya maji, unafikiri unawaza hata kutoa? Unafikiri unawaza mambo ya Mungu? Unakuta uwazi unawaza vitu vyako. Hebu tukae kwenye kando kando ya vijito vya maji. Hebu tupandwe pale ili Mungu aweze kututumia vizuri, ili Mungu aweze kusema na sisi vizuri. Haleluya. Mwanamke ukipandwa hapo utakuwa mwanamke bora. Utakuwa mwanamke wa kutisha. Utakuwa mwanamke wa baraka. Sio baraka tu, baraka kwenye familia yako, baraka kwenye kanisa la Mungu, baraka na eneo unalokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekosa kukaa kwenye vikando kando vya maji, Bwana atupande vizuri. Tumekuwa hata kero kwa majirani. Tumekuwa kero hata kwa ndugu tunaoishi. Tumekuwa kero kwa namna yoyote ile. Lakini ukikaa kwenye kando kando ya vijito vya maji, unakuwa baraka katika eneo lote. Unakuwa baraka kwa yule mume wako unayempenda. Unakuwa baraka kwa wale watoto wako wanaokuzunguka. Unakuwa baraka kwa watu wanaokuzunguka. Unakuwa baraka kwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ni mwanamke wa baraka. Alafu mwanamke ni mwanamke wa kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Leta mabadiliko katika nyumba yako. Leta mabadiliko katika eneo unalokaa. Leta mabadiliko kanisani. Tuseme hakika, yaani mchungaji asitamani kuona mshirika anahama, anasema yani unaondoka mwanamke, unaondoka. Yaani ajisikie kuumia, lakini asiseme bora ameaga Bwana. Bora ameaga. Ukiona kuna bora ameaga, ujue umekaa kwenye mabaraza. Haleluya. Lakini kama anaumia, kwa nini unaaga? Umekaa kwenye kando kando ya vijito vya maji ambako kuna chemichemi inatema, chemichemi ya maji mazuri, chemichemi ya maji matamu, sio maji machungu. Mwambie mwenzako, wewe unatema maji machungu au maji matamu? Mwambie jibu unalo mwenyewe sasa. Mwambie unatema maji machungu, maji matamu. Haleluya. Naamini tunatema maji yaliyo mazuri, tena maji matamu. Nilitaka tu nikushirikishe hili kwamba ninatamani mwanamke uliokuja hapa ukirudi kajikalie kwenye kando kando yenye bubujiko la Roho Mtakatifu, ili tuweze kufika mahali jimbo hili, ili tuweze kuwa wanawake wa mfano, wanawake wasiozuilia vitu kwa Mungu. Kakae kwenye kando kando ya vijito vya maji, kuna vitu vinatokea. Haleluya. Mimi kwa Yesu sitoki. Nimemwona Bwana kwenye maisha yangu. Nimemwona Mungu akishughulika na maisha yangu. Kwa Yesu sitoki. Heri kung'ang'ania kwa Yesu. Heri kung'ang'ania msalaba. Haleluya. Kaa kwa Yesu na Mungu akubariki.